Wasaidia. Hii program ya scholarship ilikuwa program nzuri sana. Ikianza ilikuwa na maono mzuri na watoto wengi wa kwanza kwanza walifaidika, especially after launching the four cohort yenye tulifanyia Nzoia Sugar Factory, na guest of honor alikuwa James Mwangi, Dr. James Mwangi, CEO wa Equity Bank, and he had promised kwamba watoto wenye watapata ma S kwa exam yao watachukuliwa na Equity. And I think in 2022 a few students walijoin Equity hiyo program ya Wings to Fly. I wish county government ifuatilie mradi. Hao watoto ni wa Bungoma, tuone pia vile wanaweza faidika, kwa sababu hii Wings to Fly ina sponsor watoto wenye wako wanaenda mpaka college. So kama watoto tukiwasukuma performance yao ikuwe mzuri form 4, wajoin hiyo Equity Wings to Fly, I think wakijoin those nice universities watakuja kusaidia hii kaunti yetu. So kama assembly tumeweka pesa lakini haitoshi, kwa sababu ukiangalia financial year 2024 2025 we only budgeted for 45 million na tuko na 3000 students. So ukipiga hesabu unapata kila student atalipiwa labda 10,000, 11,000. That's not a scholarship, that's bursary. So kama assembly we have to sit down and executive to agree, tuone kama tunaweza ongeza pesa ingine iwasaidie, kwa sababu saa hii ukilipia mtoto wa Alliance ama wa Maseno 11,000 na fee huko ni karibu 60,000, utakuwa umemsaidia. So as an assembly lazima tukae chini tuone kama kuna supplementary budget inakuja, tuone kama tunaweza ongeza pesa ingine ndio hao watoto waweze kusoma. Otherwise, last financial year 2023 2024 tulikuwa na changamoto mingi kwa sababu bursary ilitolewa mwezi wa sita, nyingine ikatolewa mwezi wa nane. Watoto wengi walikaa nyumbani almost 3-4 months hawakusoma, so hatuwezi expect performance yao ikuwe mzuri kwa sababu walipoteza hapo katikati. Hii mwaka tumeweka mikakati ya kwamba by January pesa lazima ikuwe imetoka ya bursary pamoja na scholarship, na hiyo tutafuatilia. So nataka kuomba wenye wako kwa ofisi ya education, wards mingi washa submit list zao za bursaries na scholarships. Tunataka hii time ya Christmas, after Christmas, by first week of January pesa ikuwe imekuja, tumeandika checks, watoto wakifungua shule waende na hizo checks shule, so that masomo yao isikuwe interfered with. Mtoto akikaa kwa classroom hii muda yote akisoma ataperform vizuri, lakini kila wakati ako njiani.